Inaonekana ndoto hiyo haitotimia ama haijaweza kutimia kama alivyotarajia. Kwa nini iwe hivyo? Na ni masuala yapi ambayo yamechangia kwa Raila Odinga kushindwa kupata urais kama alivyotarajia? Mohamed Mahmud ameandalia taarifa hii ya waziri mkuu ama aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga.
Saa 5 mchana katika afisi hii ya Waziri Mkuu Raila Odinga, Kenya ilikuwa inashuhudia tamu mpya. Mamlaka haya ya waziri mkuu kwa miaka 5 yalikuwa yanafikia kikomo, kikomo ambacho kina maana zaidi ya moja. Ni ile mithili ya kimefika mdomoni kikaanguka. Raila alijitosa katika ulingo wa siasa mara ya kwanza baada ya jaribio la mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 1982 na kufungwa hadi mwaka 1991, mwaka ambao alitorokea nchini Norway alikohofia maisha yake. Lakini baada ya serikali ya Moi kubadilisha katiba na kuruhusu vyama vya upinzani, Raila alirejea nchini na kujiunga na chama cha Ford, chama kilichoongozwa na baba yake Jaramogi Oginga Odinga. Mwaka 1997 akajitosa kuwania urais wa Kenya chini ya chama cha NDP. Raila alimaliza nafasi ya tatu katika uchaguzi huo nyuma ya Kibaki na Moi ambaye alitangazwa kuwa mshindi wa uchaguzi huo. Akiwa na bidii ya mchwa, alijiunga na upinzani na baadaye kujenga uhusiano mwema na Moi. Mwaka 2001 alikuwa kigogo mwenye ushawishi mkubwa Kenya, ushawishi uliomsaidia kuunganisha chama chake cha NDP na KANU na kuchaguliwa katibu mkuu wa chama hicho.
Mheshimiwa Daniel Toroitich Arap Moi achaguliwe kama mwenyekiti wa chama cha KANU.
Na kama wasemavyo katika siasa, hakuna marafiki na maadui wa kudumu. Mvutano ulitokea kati yake na Rais Daniel Arap Moi, mvutano uliowavutia viongozi wengine kutoka vyama mbalimbali na kuunda muungano wa National Rainbow Coalition. Akiwa kipenzi cha Wakenya wengi, alivutia wapiga kura kwake kumuunga mkono Mwai Kibaki. Kenya ilipojaribu kuunda katiba mpya mwaka 2005, Raila na wenzake walipinga katiba hiyo kwa dhati. Hii ikawa chanzo chake cha kuunda muungano wa chungwa kutokana na uchungu waliokuwa nao kwa kufutwa kazi kama waziri katika serikali ya Kibaki. Mwaka 2007 uchaguzi mkuu ukaleta maafa kwa wengi, huku Raila akikosa tena kunyakua kiti hicho cha urais. Maafa yaliyoleta mgawanyiko mkubwa humu nchini, lakini ilimbidi kuungana naye Kibaki ili kuunda serikali ya mseto. Ni serikali aliyohudumia kama waziri mkuu wa pili humu nchini, hadhi ya juu zaidi iliyokuwa kilele maisha yake ya siasa.
Naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Kenya na katika kazi zangu za waziri mkuu na kwa wakati wote.
Lakini uwaziri mkuu ulikuwa sio kilele chake. Mwaka 2013 akajaribu tena, jaribio la mwisho ambalo vilevile alipinga vikali kupitia mahakama. Lisilobudi hutendwa.
I wish the President-elect, Honorable Uhuru Kenyatta, and his team well.
Ushawishi wake wa siasa hauna mfano, na ingawa amekaribia mamlaka si mara moja au mbili, kuingia ikulu kwake imekuwa mithili ya kimefika mdomoni kikaanguka. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Nafurahishwa na.